Kwanza nishukuru sana, nimefika Zanzibar salama, lakini jambo pekee ambalo lonipa faraja ni kuwapongeza mashabiki wa Simba wa Zanzibar. Wameonyesha mahaba makubwa juu ya timu yao, lakini hii alikuja kwa bahati mbaya. Moja limekuja, watu wengi hawawezi kujua kwa nini Wazanzibari wanaipenda Simba, kwa sababu asili ya Simba imezaliwa Zanzibar. Jina la Simba limetoka Zanzibar. Hapa tunapozungumza mimi na wewe, 1971 Rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Amani Abedi Karume, anatukataza kutumia majina ya wageni, anatuambia lazima tutumie majina ya asili. Simba tunatoka kwenye Sunderland tunakuja kwenye Simba. Maana yake Simba imezaliwa Zanzibar. Kuna watu wanaona ajabu, wanajiuliza why Simba Zanzibar? Tuko nyumbani. Na ndio maana ukiangalia historia hapa Zanzibar zimezaliwa Simba mbili. Kuna Simba Sports ndio ya kwanza, alafu kuna Small Simba. Small Kiingereza, Kiswahili ni nini? Kwa hiyo unapotaka ndogo maana yake kuna mkubwa kafanyaje? Katangulia, wewe nitajie mkubwa.
Hapa.
Tumezaliwa hapa nyumbani. Isike. Chukua madini mdogo wangu nikwambie nakupe faida.
Na napata faida.
Na ndio maana leo Zanzibar imekuwa nyekundu na nyeupe kwa mahaba makubwa ya watu wa Zanzibar. Niwasemee kwa sababu nawajua walikuwa wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lini Simba yetu itakuja New Amani? Mungu amewasikia, New Amani imekuja Zanzibar. Kama Simba ilizaliwa Zanzibar, na hakika katika hiki ninachozungumza, Simba anatengenezea historia tena Zanzibar ya kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viko viwili, moja New Amani,
Complex.
tuko nyumbani Isike.
Mpo nyumbani eh? Na shughuli mlionao ni kubwa pia ya baadaye, na wana Simba wengi ambao wako hapa wanatamani kuona Simba ikifunga magoli kuanzia matatu. Wana hofu na magoli mawili, wana hofu goli moja. Matamanio yao wanaona tukipata goli tatu ama nne na kuendelea kule kwa mzee Madiba, inawezekana kazi sio ngumu sana. Wewe unasema nini?
Mimi naungana nao. Mshabiki mpenzi mwanachama siku zote timu yake inapocheza anahitaji kupata matokeo mazuri ambayo hamletei hofu. Kwenye mashindano kuna namna mbili ya mashindano. Kuna ligi, pia kuna mtoano, ligi ya mtoano. Si Simba toka katika stari ya fanyaje? Ya mtoano. Maana yake Simba atakapopata matokeo mazuri zaidi ya goli tatu, mechi inayokuja aidha akatokea bahati mbaya akafungwa goli moja, Simba anafanyaje? Anafuzu. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Simba ambao wanaotamani kuiona Simba inashinda goli tatu sio wao, hata mimi hicho jambo natamani. Maana yake leo Isike unatusaidia kupeleka salamu zetu kwa wachezaji wa Simba kwamba wana Simba wanahitaji zaidi ya goli tatu katika mchezo wa leo.
Na unaziona hapa leo.
Inshallah naziona shehe. Hii New Amani Zanzibar. Mimi nikiangalia hii New Amani Zanzibar inanikumbusha 1991 92. Nikizungumza sana kuna watu watachukia. Wache wachukie kwa sababu hawezi kunifanya chochote. Tuliwapiga Dar es Salaam Young Africans, Mwakalebela akakimbia hapa.
Oh, Yanga tena umechomekea we.
Ndio.
Yanga kula ngapi hapa? Umeataka Yanga kula ngapi?
Penalty. David Mwakalebela anaambiwa nyanyuka, Mohamed Mohamed yuko golini.
Wewe huyo.
Wakati wa historia mara ya kwanza nawapa. Ndio usajili wa kwanza Zamon Mogera Golden Boy. Yanga wanamteka, wanamvaisha baibui kuja kumchezesha katika uwanja wa New Amani. Wewe bwana anaogopa. New Amani Zanzibar. Niwaambie Wazanzibari wenzangu, mimi nyumbani hapa.
Nakufahamu.
Leo kwa Mkapa tumepa jina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tukasema kwa Mkapa machinjio, kinachochinjwa kinapitia katika njia safi, hakina mashaka, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa New Amani, hapa hawachinji, hapa tunanyonga.
Hapa manyongeo hapa.
Ukisema kwa Mkapa hatoki mtu, sema New Amani sehemu ya manyongeo. Ukienda lazima unyongwe.
Alafu mnazika wapi?
South Africa kwa mzee Madiba.
Kumbe Yanga walikimbia hapa. Lakini Yanga pia wanatambaga kama Zanzibar ndo kwao zaidi kuliko nyinyi. Wao wanasema Simba imezaliwa hapa. Lakini Yanga hapa ndo kwao kabisa wanatamba.
Moja Isike aliyotoa amri 71 mzee Karume, Yanga hawakumtii.
Huo ndio ukweli, na hakuna mwana Yanga duniani anaweza kukataa hili. Mimi nazungumzia kwa historia, najua marehemu Karume aliposema tuondoe majina ya kigeni, Young Africa sio jina la kienyeji, sio jina la asili, ni jina la wapi? La kudukua la wazungu. Sisi tulimkubalia mzee Karume tukasema tutaondoka kwenye Sunderland tutakuja kwenye nani? Simba. Nenda kawauliza wao kama mzee Karume wanamkubali. Na kila siku wanahubiri tumwenzi. Nendeni mkawaulize, je, yale ambayo mzee Karume aliyoyaagiza mliyafuata?
Si wanaitwa Yanga wale? Yanga si la nyumbani kabisa.
Nakupa mimi milioni kwa ile shahidi kama itatu. Eh bana, wewe njoo, samahani kidogo, njoo mtani wangu.
Mtani njoo, mtani eh. Mtani wake njoo, mtani wake. Eh bwana, mtani kagoma. Milioni 1 ikiwa nini umeniambia?
Yule sababu yanajitambua. Ukiangalia jezi yao hakuna duniani jezi yote iliyoandikwa Yanga, haipo. Haipo.
Haipo.
Na ndio maana mimi nafika mahala nadiriki nasema Tanzania hakuna timu inaitwa Yanga, haipo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tulimtii mzee Karume, sisi tuliwatii marais wote ambao wako katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Maana yake sisi ndio tuna sababu ya kujidaia Zanzibar nyumbani.
Hii hawatapenda lakini.
Wapendwa wasipende kivyao, kwanza hawamo, haiwahusu. Hiyo inapiga hiyo.
Hawamo hao.
Hawamo na haiwahusu. Na wewe ukijiona Yanga usije. Shughuli yenyewe inatutosha.
Ndio.
Wazanzibari wenyewe tuna uwezo wa kujaza uwanja kuishangilia timu yetu. Wewe kisha tamkupe unakuja inafuata nini? Nenda Tabora. Babati. Nendeni huko Babati.
Oh, wataki kabisa waje. Ndugu zako.
Leo Afrika yenye nchi 58 mechi ziko mbili tu.
Leo. Leo mnachinja mzee. Mnanyonga leo.
54. Wacha makafu. Mechi ziko ngapi? Mbili tu. Wewe unajua hujui hilo? Naona jamaa kama moyo unampiga pa.
Huyo kwa huyo kwanza swali la kuja.
Umemchangia ndugu yako?
Nani tena?
Si ndugu yako Ali Shabani Kamwe.
Nani? Mimi sina udugu na Kamwe.
Leo unakataa?
Leo si mdogo wako mara nyingi unasema namshauri hivi na vile naongea naye.
Tena mimi nahisi ile adhabu kama umempendelea hivi.
Ya milioni 5 umependelewa.
Watu washachangisha huko, ishapiga karibuni kama milioni 3.
Wenyewe sawa. Sawa. Kwani unavyofikiri wewe shetani baada ya kuzaliwa alibaki peke yake au aliongezeka na mashetani wengine?
Kuna maana nini hapo?
Mwache aendelee kumchangia. Unamchangia ndo wale wale futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Kwa hiyo kumchangia.
Wale wenyewe shehe.
Lakini Faisal ulimchangia. Ali Kamwe hutaki kumchangia.
Faisal katoka Zanzibar na mimi Mzanzibari niko nyumbani. Sasa nakosa kumchangia mtu wa nyumbani shehe.
Na mna jambo naye. Na mna jambo naye. Na mna jambo na Faisal.
Shehe, tunazungumza habari za mechi ya Simba. Wakati wa usajili ukifika tutazungumza hayo, tuyaache.
Faisal nyumbani huko eh? Na Simba huko nyumbani.
Wakati wa usajili tutazungumza. Leo tuko hapa dhidi ya Stellenbosch. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Niwaambie tu mashabiki wa Simba tusimame kwenye dua na sala. Sisi kama mashabiki tusimame tuweke jukumu letu mbele, kwa sababu jukumu la mshabiki kuhakikisha kwamba anajaa katika uwanja kwenda kuisupport. Mimi naamini tunakwenda kujaza uwanja wa New Amani. Kelele zitakuwa nyingi kwa maana ya kushangilia. Wachezaji wa Simba watapata spirit ya upambanaji. Inshallah niwaambie tu wana Zanzibar wenzangu wasio na wasiwasi, goli 4 zipo.
Asante sana.